Watoto wamemtegemeza si haya huo, yani kanisa zima wamemtegemeza milioni 30.
Anaanza kuwaza
Anasema sasa mimi hapa
Anasema ningetoboa, yani ni kutoboa.
ningekuwa mimi hapo ningetoboa. Nashangaa nasema baba, nina wito baba, unawaka moto.
Huyu pepo huyo pepo kabisa.
Unawaka moto.
Sasa Mungu amenena nami.
Mungu amezungumza nami tena, nakuja kwa sauti ile ya kitumishi ile, unaijua?
Na of course sasa kama unajua lakini unajua watumishi hawa wanajua kwa wanaweza kumshauri, kwa sababu kama kitu cha Mungu tu kinaonekana, hata yeye baba mchungaji anaona wepesi, anaweza kukuambia kama ni Mungu kweli mwanangu, subiri.
Mm.
Hivi unafikiri hawashauriki? Hawawashauri?
Wanawashauri
Wanawashauri sana tena. Kwa mfano wewe Njibalu umeenda ukamwambia kwamba baba, najisikia wito, najisikia kuna waka ya ashabakatabakata.
kifurushi.
Sasa yule mchungaji anasema, oh mwanangu, umetamani kazi nzuri, lakini kama Mungu amekuita tulia kwanza, subiri.
Tulia kwanza,
Anakaa siku mbili anasema baba, nashindwa kuvumilia.
anazuia wito. Basi bana, sijui tuendelee sisi.
Sawa. Ndio.
Sawa, niko na gazeti la Uhuru kweli daima. Habari nyingine naandika IMF yaipa Tanzania dola milioni 443.9.
Mm.
Wameipa tayari
Eh.
Imeshaipa tayari
mpaka jana.
Mm.
Hawa wameamua kurahisisha. Mpaka jana ilikuwa ni Tanzania yafikia vigezo
Mm.
vya kupewa
vya kupewa, na watapewa katika ule mkopo tunaita
Mm.
unaitwa ECF.
Mm.
huo mkopo.
Yani katika ni mpango wa benki wa hiyo IMF.
Mm.
Okay.
Hiyo IMF si ni mfuko wa fedha wa shirika la fedha la kimataifa.
Shirika la fedha ulimwenguni ya. Mm.
Kuna iko mifumo, kuna RSF sio, lakini wale wa
Na kuna vigezo pia
sasa Tanzania kwa vigezo vilivyowekwa katika mpango huo, Tanzania imefikia asilimia nyingi za uwezekano.
za kupewa sasa.
Waliofanya ukaguzi wakaona Tanzania inaweza kupewa hiyo, lakini bado wameishia tu kukagua.
Mm.
Kwa maana yake kwenye hiyo mfumo Tanzania ambao tupo tumefikia viwango ama vigezo tumekidhi ni hiyo ECF, wao wanaita ni Economic Credit Facility.
Basi.
Sijui kama nitakuwa niko sawa kwa kirefu chake Shadrack.
Hiyo ECF ni wanasema
ECF ni yes, equity what?
equity crowdfunding. Crowdfunding ambayo nilikuwa jaribu kuiangalia kama itakuwa ni yenyewe, ambao wanasema kwamba ni alternative ya fundraising method ambazo zinaelekezwa kwa wale ambao wako kwenye hatua ya mwanzo na waliofikia ile ya kati
Okay. Yeah. Okay. Ikompe na IMF ya.
na IMF. Inawezekana ikawa sawa kwa sababu pia
Ni kama wao wanatumia facility.
okay, inawezekana sasa hiyo ya economics sasa unavyosema sasa.
Inatumia kuna
Kama ni ya IMF inaitwa Extended Credit Facility.
Yes, extended credit facility hicho.
Yeah.
Yeah.
Sasa hapa ninachokiona kwa maelezo yako Njibala ni kwamba labda ni mwandishi mwenyewe ameandika namna hiyo.
Na yeah.
Kuna maana kama tumefikia vigezo itimisi bado hatujapewa, labda yeye mwandishi ameamua sasa kumalizia hilo neno kwamba yaipa, lakini ni kwamba hapa labda ilitakiwa aseme kwamba kupewa au kupewa labda tu.
Na okay. Okay. Nilikuwa naiangalia hiyo hapo Njibala, hiyo ECF kama ambavyo tumesema mwishoni ni Extended Credit Facility ambayo ipo kwenye International Monetary Fund kama tulivyosema IMF, wanasema kwamba inatoa financial assistance au usaidizi wa kifedha kwa nchi ambazo ni low income,
Usaidizi. Yes. Yeah.
Okay.
ambao ndo kama sisi pia maana tunaingia hapo, zile nchi ambazo zina kipato
Yeah. Cha
Cha chini.
kidogo.
chini.
Kwa hiyo tuna vigezo tayari, ni kigezo mojawapo hicho sasa.
Yeah, sahihi.
Sawa, kuna habari hapa ni mwendelezo wa habari ya imeandikwa uwekezaji wa Rais Samia chachu kuwepo utalii tiba. Habari hii utaisoma ukurasa wa pili gazeti Uhuru. Lakini habari nyingine inaandika Rais Samia atuma salamu za pole kwa mtawala wa Katari. Habari hii utaisoma kwa undani zaidi. Ni mtawala huyu amefariki kule Katari, bila shaka toa pole.
Okay.
Lakini wanasiasa na wasomi waanika chanzo cha ufisadi Chadema. Habari hii utaisoma ukurasa wa 16. Lakini habari nyingine inaandika TAWA yatakiwa kudhibiti wanyamapori waharibifu. Habari hii utaisoma ukurasa wa 6 gazeti Uhuru kweli daima. Nimemaliza gazeti hili yaliyoandikwa ukurasa wa juu kwa leo.
Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa mbele, habari kubwa kwenye gazeti hili la serikali, wao wanaandika Mambo muhimu makubwa ni kuhusu amani, kama ambavyo tumetangulia huko kwingineko. Swala ya amani ni muhimu sana, lakini kubwa zaidi ni IMF yasifu uchumi nchini, yatoa trilioni 1.2.
Basi wamepewa.
Kile ulichokisema kiko sawa kabisa, kwamba kwa sababu ya mazingira kuwa tumekidhi, basi tunaweza ni end time tunaweza kuingiziwa isipokuwa sasa kwenye figa.
Kiko sawa, tayari tuna
Uhuru wanasema bilioni
Uhuru wao wamesema bilioni dola milioni 443.
dola sawa basi ni sahihi, ni sahihi. Make imeandikwa kwa hela yetu
Sahihi kabisa.
Yes, ya Kitanzania.
yatoa shilingi trilioni 1.2 ukizikonvati hizo.
Yeah.
Yahimiza jitihada mambo matatu, yataja sekta vinara. Kurasa wa pili wa gazeti hili utasoma kwa uzuri zaidi.
Ndio.
Watumishi wapewa mbinu wasihofu kustaafu.
Ni homa nayo hiyo nyingine ya kustaafu, na ukikumbuka imebaki miaka 2, na kumbuka ni ndugu yangu ambaye yupo kazini sasa hivi, akawa ameshaanza kutafuta kazi ya kufanya, anasema shughuli ya kufanya, kwa
Yes, unaishije pasipo kazi ya? Sasa hapo sio kazi, shughuli.
Sababu kazi ndo ukomo wa
maana
Ndo anaenda kustaafu.
kustaafu
ya, anasema sinaweza kufanya hii kazi, naenda kustaafu. Unastaafu lini? Anasema kama mwakani hivi nastaafu. Kwa hiyo ni kama kahoma fulani ambako unakuwa nako kwa sababu hujazoea kufanya kazi nyingine, ulikuwa upo kazini unaenda hivi na kurudi.
Na hii homa wala tu yani ni kila mmoja anakuwa na homa hii.
Ndio.
Angalia ndugu zangu, rafiki zangu wabunge pia. Unaiona homa yao. Kuna mmoja akasema kwani hawa si wana hela?
Tena,
Nikasema tusifike huko. Unajua hakuna mtu aliye huru kwenye eneo la duniani kama mfanyabiashara.
Yes.
Na ndio maana nchi nyingi huwa zinaendeshwa na wafanyabiashara. Yaani mazingira ya biashara yakiboreshwa yakawa mazuri, nchi zozote zinazozingatia maslahi ama yes mazingira wezeshi kwa wafanyabiashara zinapiga hatua sana, kwa sababu mfanyabiashara ndio mlipa kodi mkuu kwenye taifa lolote lile.
Sahihi.
Yes.
Alipingiki hilo.
Sasa mfanyabiashara anaamua, si ndio? Yeye ndio anaamua. Sasa tofauti na hawa ama na sisi tunategemea kitu, yani unategemea. Na ndio maana wabunge wako tayari kuvunja katiba, wako tayari kuharibu utaratibu, wako tayari kufanya hata ambacho kiko kinyume na hata imani, wakiamini, wakiambiwa tu na mganga wa kienyeji ambaye hata la saba lenyewe alilazimishwa kufika, atafanya ili tu atunze kile anachokiamini kwamba yeye kitampa heshima. Kwa hiyo homa hii ni ya wote. Leo hii watu sione wanaweza kukupamba Teddy hapa ukafikiri hawaelewi. Wanajua kabisa hufai, wanajua kabisa una matatizo, wanajua kabisa yani huyu yani, lakini kwa kuwa kuna kitu wanakitaka kutoka kwako, watakupamba tu ili maisha yao yaendelee.
Yaendelee. Yeah.
Pasipo hivyo maana homa tayari.
Okay.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo
Sahihi kabisa.
Na mimi katika watu hao hata huyo aliyesema si wana hela, mimi nilikuwa moja wapo kwamba sasa wananyong'onyea nini?
Pata mtaji kabisa.
Kwanza ukifikiria tu kukaa tu na kuamka jioni kuna mpunga, si ndio? Kwa hiyo sasa unaanza kuwaza miaka 5 aliyofanya, kweli mtu uwe na homa?
Yes.
Kumbe hii homa ni ya kila mtu jamani.
Ukikaa na wachimbaji kule migodini watakuambia hicho kitu ambacho tunakitegemea kwamba ngoja nifanye hivi mwezi ujao, si hii mwezi ujao ndo nitaanza kutunza.
Haijalishi.
Ndio iko hivyo hata kule migodini.
Utalia.
Habari nyingine gazeti linaandika biashara nje ya shika kasi, BOT yatangaza ongezeko mauzo bidhaa, makusanyo yavuka lengo. Ukurasa wa pili utasoma kwa uzuri zaidi. Samia amlilia kiongozi wa zamani Qatar. Habari pia utasoma ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Lakini kuna habari nyingine hapa wanaandika viwanda kuwa nguzo ya ajira kuchochea uchumi, utasoma kwa uzuri zaidi. Lakini vyama vya ushirika 1051 vyafutwa, kurasa wa 3 wa gazeti hili.
Mbona vingi?
Vingi sana hivi.
Kimetokea nini?
Naona vilikuwa ni mfu.
Au
Manake sasa kama vilikuwa mfu kama Vimeumiza sana wakulima.
Na pengine hicho ndio kigezo mojawapo pia cha kuja kufutwa, maana vimekosa vigezo.
Yeah, kama ndo hivyo.
Kabisa.
Habari nyingine, DIT yatengeneza bajaji inayotumia umeme. Utasoma kwa uzuri zaidi.
Na nikumbusha DIT yetu hii.
Na usikute ni yako ya Miunga.
Na hiyo ndio nimesema hivyo, tunatukumbusha DIT ya kwetu hii hapa.
Usikute Miunga ametengeneza hii.
Kabisa kabisa. Na Simiunga wanashirikiana na DIT zingine, na ndio maana ukienda pale wanakuambia unataka kiatu cha ngozi, kiatu kizuri, wanakuambia tupe siku kadhaa.
Maana tunazo kama 4.
Mkanda wa suruali pia wanakuambia tupe siku kadhaa, kwa sababu
Ya, nilienda siku zile kwenye mahafali yao. Sikuwa na hela jamani.
wana vitu vizuri sana.
Of course sio msikilizaji, si kwamba sio sikuwa na hela. Sikutembea na hela by that time.
Lakini siku hizi hatutembei na hela bwana. Hela tunaweka benki.
Sasa hilo
Sasa kule kulikuwa hakuna hiyo huduma.
Hakuna benki kule.
Pale Miunga pale
Wawapelekee tawi kwele Miunga jamani.
kwani nyie,
hapana nani.
Wawapelekee tawi kule.
kwani swala la kutokuwa na hela linahitaji kujitetea?
Eti.
Hali
Kama huna si huna.
Eti.
yani sasa watu watafikiri labda sikuwa na hela, yani
Hata kama ukuwa nayo kuna ubaya.
Hata kama uko
hela ya mkanda nilikuwa na sikutembea nayo.
Tetezi mwingi.
msikilizaji muulize hata kwenye Mpesa ulishindwa kuwa na hela, maana sasa hivi ukiwa na hela kwenye Mpesa unaweza kununua kitu na ukalipa kwa nani.
Wewe sema sikuwa na hela.
Si nilikuwa nalitolea ufafanuzi.
Fafanuzi mwingi kweli.
Yaani wale wana vitu vizuri sana sana, yaani vizuri sana. Ukienda hata mahafali yao au chuo cha Miunga, yaani ubebe hela, vitu vizuri sana sana.
Inatakiwa ubebe hela. Vitu vingi vipo hapa. Bwana, mimi nimemaliza gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Sawa, tutarejea katika magazeti mengine. Unaweza ukaendelea kutuandikia arafa yako kwenye yale ambayo unayasikia, andika kupitia 0733218077, lakini pia 0737447535. Tutasoma maoni yako kwenye dondoo za magazeti. Jielekeze zaidi kwenye taarifa ambazo unazisikia kwenye dondoo za magazeti. Tutakuja kupita na ujumbe. Lakini pia asante kwa wale ambao mko na sisi mnatutazama mubashara hapo YouTube. Asanteni sana. Ketako Mbotwa anasema asanteni sana NLC, tunawapata vizuri tukiwa Zambia. Shukrani sana kutoka Zambia huko Dickson.
Ketako.
Anaitwa Mbotwa.
Ketako.
Sawa. Dickson Mwandandila pia anatusikiliza na kututazama.
Tukushukuru sana Dickson Mwandandila.
Anasema Tunduma Songwe ndiko ambako yupo.
Okay.
Eneo lile linaitwaje?
Asanteni sana.
Msasani?
Panaitwa Msasani eh?
Yuko Msasani?
Basi sawa, anasema asanteni sana kwa habari moto moto NLC. Sawa, tunashukuru sana. Tutarejea mara baada.
Jonas Mangita kutoka Kilimanjaro Tunduma naye anasema anatufuatilia kwa uzuri kabisa.
Yes. Oh yeah.
Oh, tunamshukuru sana.
Tutarudi hivi punde mara baada ya matangazo. Bado tupo katika dondoo za magazeti. Hii ni Sauti ya Asubuhi unaisikiliza. Yuko hapa Teddy Hankungwe mtoto wa Masole, yuko hapa pia mwalimu mkuu Matias Njibala. Mimi naitwa Shadrack Kijango, unaweza kuniita Mwande.
Hii ni 92.1 Tunduma NLC FM Songwe.
Siku 7 za kufunguliwa. Kanisa la Nuru ya Jioni lililopo Merelani Tunduma kwa Mchungaji Moses Kita linakukaribisha katika mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika uwanja wa shule ya msingi Tunduma kuanzia tarehe 13 mwezi wa 7 2026 mpaka tarehe 19 mwezi wa 7 2026. Muda ni kuanzia majira ya saa 9 alasiri mpaka 12 jioni. Mhudumu wa mkutano huo ni Nabii Paul Shariti kutoka Lubumbashi, Kongo. Kwaya na waimbaji mbalimbali watahudumu. Kwa maelezo piga simu namba 0752 475625 au 0758 381058. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, Yesu Kristo atawaweka huru. Karibuni.
Je, unahangaika, unapata shida, ni wapi utapata vifaa bora vya muziki? Basi jibu ni Smart Music, wauzaji wa vifaa vya muziki original kabisa na kwa bei rafiki kama